Mang'amng'am. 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 Mang'amng'am.
Ah, dada, sitaki unifikirie vibaya. Useme labda oh, kaka mimi anitaki, ananifukuza kwake, labda hivi na hivi. Mimi dada yangu ninakupenda na ninakuthamini na ninakujali. Lakini dada yangu wewe ni mke wa mtu. Mimi niko naomba kitu kimoja. Fanya ufanyavyo. Nenda nyumbani kwako, nenda kwa mume wako.
Hivi kaka umenichoka? Eh? Mimi naanzaje kutoka hapa kurudi kule wakati nimekuambia kabisa kaka? Kule kuna matatizo makubwa kaka. Mara mwanaume kalala kanikaba, mara limetokea tatizo hili, mara yani mwanaume haeleweki, simuelewi, yani mimi naogopa kaka, mimi siwezi kurudi.
Sasa sikiliza ngombe kitu kimoja. Ujue wewe ni mke wa mtu. Umeelewa? Na una kwako pia. Unavozidi kukaa hapa unanitengenezea mimi mazingira magumu. Majirani, ndugu, marafiki wanafikiria tofauti. Kumbe mimi sina tatizo lolote na wewe. Nakupenda dada yangu, nakuthamini, nakujali, lakini wewe una kwako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hebu nenda kakae na mume wako, umshauri. Inawezekana ule mume wako ule wana mizimu ya kwao huko, wana mizimu yao, wana majini yao, hajawahi hata siku moja kuongea nayo. Nenda kakae naye chini, umshauri vizuri, aende kijijini. Unajua kuna kitu kimoja, kuna watu wako hapa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam wana miaka mpaka 20 hawajawahi kwenda kwao kufagilia makaburi, hawajawahi kwenda kuongea na mizimu, aendi kwao sijui kutembelea wazee, aendi kwao sijui kufanya hivi na hivi, hawezi kujua nini kinachotakiwa kifanyike. Sasa basi itakuwa yule shemeji yule, inawezekana yule akawa na maluani. Unajua maluani haya, ukiwa na maluani unakuwa mtu ambaye ni tofauti kabisa. Unajua kuna majini, kuna jini sijui Maimuna, kuna jini Subiani, kuna jini sijui nani, sijui jini nani. Wale majini kuna vitu vyao wanahitaji. Kwa hiyo kaongee na shemeji yangu. Otherwise akienda kwao wayaite yale majini face to face, eyes contact, waongee na majini yaseme yanataka nini. Jini mwingine unasikia anataka ng'ombe, mwingine farasi, mwingine ngamia, mwingine anataka chui, mwingine simba, mwingine unasikia anataka nyoka. Sasa nenda kaongee na mume wako, aende kwao akaseme na mizimu ya kwao.
Kaka, umenichoka. Mimi najua umenichoka. Naomba nisikilize kakaangu. Kama kweli unanipenda mimi, naomba toka mguu wako mguu wangu twende mpaka kule. Lakini peke yangu mimi siendi.
Nini?
Eh, bora twende wote, kama hutaki mimi bora nife.
Hey, we, hey, hey. Ah, hey, hey. Dada, ah, we. Ah, ah. Mm.
Shemeji. Ah, mke wangu.
Nakuaje?
Shemeji. Shemeji. Mke wangu. Mke wangu. Ah, sawa amekuwaje amekufa sebuleni kwangu. Ah, Mungu wangu yani mimi. Magodoro tumeleka maji, magodoro. Magodoro tumeleka maji, magodoro. Ha. Mbona mashikolo mageni? Nani? Peupe. Peupe pe.
Washena wewe. Wewe shemeji Tom. Bwana Tom.
Ondokeni bana, nyinyi mmekufa.
Tumekufa?
Nilikwambia mimi, umeona sasa?
Sisi tumekufa sisi. Sisi hatujafa. Ni mimi hapa shemeji yako Kipipa.
Kwa macho yangu nimeona nyinyi mmekufa.
Sisi kumbe ndo mambo ndio yako hivi.
Kaka.
Sasa tumekufa vipi wakati sisi ni wazima hapa eh?
Na ndio maana nilikuwa nakwambia tatizo, yani
Ili tatizo. Mimi uprofessional wangu toka nimeanza kuendesha matrekta. Haya mambo sijawahi kuyaona, ndio nayaona leo kwa shemeji yangu. Sikiliza. Njoo nikupe ushauri.
Ushauri kwa watu wa Mtwara.
Shemeji, sikiliza, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Naomba uje, nipo na mke wako, tukae tuzungumze, tujue tunaanzia wapi, tunamalizia wapi.
Mimi bana siongee na maiti bana, wewe ondoka hapo.
Hii shughuli. Dadangu, hii shughuli. Sikiliza. Tuondoke. Sawa? Sawa? Tuondoke. Fuata.
Unajua nini Ponea? Yaani huyu ndugu yako inabidi uongee naye kwa sababu hali inakoelekea kama hajawa chizi yule basi atakufa kabisa.
Yaani mke wangu unajua ni vitu vya kushangaza, yani vya kustaajabisha kabisa. Yule pale ni mke wake. Yule jamaa yule ni shemeji yake. Umeelewa? Lakini wanafanya vitu vya ovyo, anatukanana hivyo, amewafukuza yani kama mbwa, kama vile hawajui. Yaani sijui shida inakuwa ni nini ndugu yangu huyu Tom yani. Da. Ila sema nini? Mimi nishaongea naye. Naona tu sasa hivi magazabu gazabu yake haya atakuwa amepumzika huko ndani. Niongea naye. Kwa hapa ninachotaka nifanye nimalize kujiandaa hapa nipite kule kanisani kwa mchungaji. Nikazungumze na mchungaji ili tuweze kuona namna gani ya kumsaidia huyu bwana.
Basi sawa, wewe nenda kajiandae uende kazini.
Ah, sawa. Haina shida. Ila basi mtake care. Unajua mke wake hayupo saizi. Umeelewa eh? Walau unaona muangalia angalia, unamsaidia saidia.
Hilo halina shida.
Muangalie bwana. Tutafanyaje sasa? Ndio ujirani mwema.
Sawa.
Twende sasa. Unalia nini? Unalia nini njiani? Unataka unampa nani faida? Unataka nani akuone? Hebu nyamaza basi, nyamaza.
Ila nikwambie kitu dadangu. Sasa leo dada ndo nimeamini kweli shemeji Tom anaumwa. Wakati unaniambia niko naona kama unaniongopea, lakini kwa hali ile niliyoiona, shemeji yangu anadhalilika. Shemeji yangu anaaibika. Ule utakuwa ni mkono wa mtu, yule kalogwa, sio bure. Kuna mtu anampigia manyanga cheketu cheketu. Kuna mtu anamchezea. Ah, shit.
Kaka, umeona sasa? Nilikwambia kaka, kiukweli naumia mume wangu kwa kwenye hali kama ile. Naona kama nina nuksi kaka. Kwa nini mimi kaka yangu? Sina cha kufanya, mume wangu nampenda. Sipendi mume wangu awe vile kaka yangu.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nisikilize. Mdogo wangu, mimi sipendi unavyoumia. Sipendi kuona unateseka na sipendi kuona shemeji yangu anadhalilika. Vile anavyoelekea vile, Tom anakwenda kudhalilika. Tom anakwenda kuaibika. Kuna mtu anamchezea. Sasa sikiliza. Mimi nakwambia, mimi kuna mganga namjua, nitakwenda. Kuanzia muda huu swala la Tom nalivaa kama lilivyo, nalivaa kama joo, nalivaa kama shela. Niachie mimi.
Kaka, kweli
Serious nakwambia.
naomba msaidie mume wangu kakaangu. Mume wangu ndo kila kitu kwangu. Kaka.
Nisikilize. Naumia sana Tom anapoteseka. Mimi ndio nilomuozesha Tom. Mimi ndio nimempigisha goti Tom kumuuliza umekubali kumuoa mdogo wangu. Mimi ndio nimepokea mahali. Sasa leo hii anavyodhalilika, aibu inakuja kwangu. Ili jambo mimi nalivaa kama lilivyo, na kuanzia leo sitaki ulie. Sitaki umie, niachie mimi.
Sawa kaka.
Okay? Move.
Pole Tom.
Asante.
Karibu kahawa. Hiyo pengine itakusaidia usipate usingizi.
Nashukuru kwa kujali. Mungu atakusaidia.
Shemeji, mimi nadhani kwanza nikupe pole kwa changamoto zote unazozipitia hapo nyumbani, kwa sababu hali halisi tunaiona na sisi tupo pale nyumbani. Kiukweli niseme tu pole sana.
Asante shemeji yangu, nashukuru sana. Na bora mlivyojionea wenyewe. Kiukweli mume wangu anateseka. Yaani tulivyokuwa wawili, yani ilikuwa ni balaa balaa balaa. Yaani hapashikiki ndani, yani hapaingiliki. Yaani sio kwamba mimi nimetoka kuja huku kwamba napenda, hapana. Sikuwa na jinsi mimi, ndio maana nimekuja huku. Kiukweli naumia. Sipendi ile hali kuiona vile. Sipendi kumwona mume wangu anateseka kama vile. Sina jinsi, sijui pa kuanzia.
Sawa shemeji. Of course hata mimi nimeona isiwe tabu sana kwa sababu nimejua wazo wapi unaelekea na picha zima nimeliona pale nyumbani jinsi mlivyofungiwa mlango, kiukweli inaumiza. Ila shemu, kuna swala moja nitaka tusaidiane. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kuna mchungaji mmoja ambaye yupo pale kanisani kwetu. Nilitamani nimchukue Tom ili nimpeleke pale kanisani kwa ajili ya maombi, lakini nikaona pia sio vyema kufanya haya maamuzi nikiwa peke yangu, kwa sababu wewe upo. Nikaona nikufuate moja kwa moja huku ili tuweze kushauriana. Kama wewe utaridhia, basi tuweze kumchukua Tom na kumfikisha pale kanisani kwa ajili ya maombi.
Kiukweli shemeji, nikushukuru sana tena sana kwa ushirikiano, kwa moyo wako wa imani. Nashukuru. Lakini kakangu kuna mganga amempata, kwa hiyo nikaona si vyema kukataa kwa sababu wote tunaomba Mungu. Kwa hiyo akasema tumwachie kwa muda kidogo, atashughulikia, afu tuone Mwenyezi Mungu atamuopolea wapi.
Oh, okay. Sawa, sio mbaya pia kwa sababu all in all tunatafuta solution ya hili tatizo na tuweze kuona mwenzetu anaweza kurudije katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kama hiyo pia ipo hivyo, it's fine.
Sawa, mimi nashukuru kwa yote.
Shemeji.
Hey, shemeji, umemaliza?
Nimefyeka yote fyu.
Hata mimi naona itakusaidia hiyo.
Ila shemeji. Samahani kidogo.
Bila samani.
Unajua sisi wote ndio tunaishi hapa. Na vitu ambavyo navipitia nyinyi mnaviona. Sasa sijui kwa upande wako, yani wewe unanionaje hasa? Tomu yule unayemjua wewe, yani unanionaje sasa hivi, au mtu nikipishana naye au hapa wanaonizunguka wananichukuliaje mimi hivi wanavyoniangalia? You are self service, yani uniambie mimi hapa. Uende nikawa sijijui.
Haya ni matatizo ya upande wa mwanamke. Upande wa mwanamke huko ndo kwenye shida.
Ngoja, unasemaje? Mke wangu nimemuota amekufa yeye pamoja na yule kaka yake shemeji yangu yule Kipipa.
Pole sana shemeji yangu.
Nipulize.
Wewe unakoendea huko mimi nakutwanga bastola ya uganga.
Ukienda nyumbani huko unakutana na mzee wa busara.
Yaani tukiendelea hivi kwa kweli kazi tutaacha. Mimi nilikwambia bibi, mimi bibi hizi kazi mnanikabidhi tu, lakini mimi talent yangu mimi bongo flavor.
Chino wana wan, Chino wana wan arudi.
Ningekuwa kwa Babu Tale saizi mimi si kama kololo.